Tunakushukuru, wewe ni mzuri. Baba, tunapolisoma neno lako, naomba neema na kibali cha kunena. Thank you for the Holy Spirit. Asante kwa nguvu nyingi ambazo umeziachilia mchana wa leo. Umetubariki na umetuinua. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, kila mmoja anasema amen.
Amen.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. Asante. Ningeomba uchukue nafasi yako.
Ukae. Asante sana waimbaji kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Whatever you are doing huwa inagharimu mkono wa Bwana. It requires the anointing, maana pasipo hiyo anointing wengine huchoka. Fika mahali mtu ukaona ni kwa nini nafanya hii, what am I getting, ukaanza kupiga mahesabu. Lakini because of the anointing na mafuta ambayo Bwana anayaachilia kila siku kila siku, unapata nguvu za kuendelea, na hatutachoka, tutaendelea mpaka pale Yesu atakaporudi katika jina la Yesu. Ningeomba tumpigie Bwana makofi kama unanisikia vizuri. Ningeomba kama niko loud, naweza ukanyosha mkono nipunguze hiyo sauti. Nasema kama sauti inakugonga masikio, nipunguze hiyo sauti. Usiogope, nataka nikiongea iwe inaingia. Unasemaje mama? Sauti iko sawa ama nipunguze sauti? Asante. Wajua, msipoongea nita assume everything is okay. Mkiongea si dhambi, juu sitaki niongee iwe ninaongea peke yangu. Nataka tuongee tukiwa tunasikilizana, na naamini Mungu atakubariki. Majina yangu, wale ambao wanatutazama kwa Facebook Live, wewe ambaye unatutazama kwa YouTube, na wewe ambaye unatusikiza pale nyumbani, na wewe ambaye umekuja kwa ibada siku ya leo. Majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la CWC ama Christ Worship Center Kanamai. Hapa ndipo Kanamai, na tunamshukuru Bwana, amekuwa mwaminifu, amekuwa wa nguvu na amekuwa wa neema. So nitaongea maneno baadaye. Nataka moja kwa moja niende kwa neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uzima, na huo uzima ndio umetuleta hapa tukapate kubarikiwa na kuponywa na kufunguliwa katika jina la Yesu. Jumapili tulikuwa tunasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 na tukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 13, na tukaongea kuhusu watu wawili, na tuliongea kuhusu huyu mtu mmoja, na tukasema leo tutakuja tuongee kwa huyu mtu mwingine wa pili. Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake kuhusu end times ama kuhusu nyakati za mwisho. Na wakati alipoenda katika mlima wa Mizeituni, Biblia inasema wanafunzi walikuwa na hamu na kujua ni wakati gani ambapo Yesu atakuja. Na wakamuuliza, Bwana, ni wakati gani ambapo mambo haya yatatokea? Juu alikuwa amewaambia ya kwamba wakati ule wa mwisho kutakuwa na shida, kutakuwa na taabu, kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na mawimbi, kutakuwa na yule mpinga Kristo. Na akawaonyesha ya kwamba you are supposed to be ready, mnatakikana mkawe tayari. Na alipokuwa anawaongelesha wale wanafunzi walijawa na hamu ya kujua, na ndio maana Yesu akawatengenezea huu mstari wa 25 ama mlango wa 25 wa Mathayo, na akaanza kuongelesha. Nataka kwa kifupi tusome hapa ndipo tuangalie huyu mwerevu. Juu Jumapili tuliangalia mkumbao, mwanawali mkumbao. So leo nataka turuke kidogo pale tuangalie mwerevu. So Mathayo 25 kwa wale ambao wamekuja leo inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. So leo tunasoma mstari wa 4, tunashuka pale chini. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, aya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yetu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, mimi nawaambia siwajui ninyi. So tukasoma hii mstari wa 13 tukasema, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. So Jumapili tukawa tunasema ya kwamba haya maneno ya end times, maneno ya kuja kwa Yesu kwa wale ambao wanapotea, watu ambao hawajakuwa generated ama hawajazaliwa mara ya pili, watu wa dunia, yanapoongelewa shetani kuyachukua na akawaambia ya kwamba Yesu anakuja, na kwa sababu anakuja tutatoka huu ulimwenguni, na kwa sababu tutatoka ulimwenguni, haina haja namba 1 tufanye kazi, haina haja tuwe na familia, haina haja tuwe na watoto, haina haja tuwe na biashara na vitu duniani. So unapata wakati maneno haya ya end times yanapohubiriwa kwa watu ambao hawaelewi, shetani anakuja anawabana ngaa, na akiwabana ngaa wanaona haina haja kuishi, afadhali tufe, maana Yesu anakuja kesho. So ndio unapata, nikawaambia kuna hii story ya Shakahola. Shakahola ilitokea hapo, maana wale madevil worshippers wanajua ya kwamba Yesu atakuja, na hao wanafurahia wanapokuona wewe unatembea na umasikini, unatatizika, unatapika. So unapata wengi wao wanauza manyumba, anasema naenda Shakahola maana Yesu anakuja. Wengi wao unapata wanaacha kazi zao na familia na watoto na jamii, wanaenda wanasema ni wakati wa kuomba, kukaa, kungoja bwana harusi. So wanapofanya hivyo, wanafanya hivyo maana akili zao zimetekwa. So sisi ambao tumeokoka, Bwana anataka tukawe tayari, na kuwa tayari kwetu tujue ya kwamba yeye alisema atakuja, na atakapokuja kila mmoja atamuona. Tunaambiwa ya kwamba Yesu atakapokuja kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na njaa, hizo zote zitakuwa ni mwanzo wa utungu. Lakini atakapokuja, mwezi utatiwa giza, jua litatiwa giza, nyota zitaanguka. So malaika ambaye atakuwa na nguruma kama tarumbeta atatoa sauti, na kila mmoja atasikia sauti ya Bwana. So inategemea wakati utakaposikia sauti ya Bwana, kama utakuwa tayari. Ndio tunaambiwa wengine watakuwa wanalima, Kanzo atabebwa, Kahunda atabaki, Njoroge atabebwa, mwingine atabaki. So sisi tunatakikana tukawe tayari. So tukawa tunaangalia hii story ya huyu wanawali 10, na tukaona hao wanawali 10 wote walikuwa na mafuta. They had an initial supply of oil. Wakati walipokuwa wanamngoja Bwana, wote walibeba mafuta kwa taa zao. Tukasema taa ni neno la Mungu. Tukasema Zaburi 119 mstari wa 105 unasema neno la Bwana Ndio ni taa ya miguu yangu. So lile taa ni neno la Mungu ambalo kila mmoja analijua. Tukasema ya kwamba kwa sababu wameitwa 10 inamaanisha ni completion. Ni watu wamekamilika, na walikamilika baada ya kuzaliwa mara ya pili. So walipozaliwa mara ya pili, wote wakawa wanakungoja, wanangoja Bwana. Na walipokuwa wanangoja Bwana, tunaambiwa ya kwamba hawa werevu walikuwa na mafuta na wakawa na kitu kinaitwa sixth sense ambayo nitaongea baadaye. Wakasema wacha tubebe mafuta ya akiba. So walikuwa na taa yao na wakawa na mafuta ya akiba na mafuta ya akiba. So bwana harusi alipochelewa, tunaambiwa ya kwamba wakajaribu kuomba na wakaambiwa, sikizeni, mafuta ambayo tuko nayo hatuwezi yagawanya ama kupeana, ni nyinyi nanyi muende kule kwa soko, go to the marketplace, endeni kule kwa soko, mwende mkajinunulie mafuta. Na walipokuwa wanaenda, Biblia inasema bwana harusi alikuja, na wale waliokuwa tayari wakaingia, na mlango ukafungwa. So mlango ulipofungwa, tunapata hawa watu nao wakakuja wakasema, Bwana tufungulie. Yesu akawaambia, mimi siwajui, siwaelewi, maana tayari mlango ulikuwa umefungwa na hawakuwa prepared, hawakuwa na utayari. So nikawa nasema ya kwamba kuna hawa werevu ama hawa wanawali werevu ambao walikuwa na mafuta. Sisi ambao tumeokoka tunatakikana tuombe huu mfano ambao walikuwa nao. Ndio tunajua ya kwamba walikuwa na taa zao na mafuta ya akiba. So walikuwa na jerikeni ambazo zilikuwa zimebeba mafuta, na yale mafuta ndio yaliwasaidia. Na haya mafuta ilikuwa ni kila mmoja yale anaweza kujinunulia, ndio yatakuwa yangemsaidia kufanya lile taa liwake. Na ili uelewe, taa inapowaka huwa inawaka usiku ikupatie mwangaza. So wakati ule wa usiku kama uko na hiyo taa, then unapata hata unaweza ukaona danger mahali ambapo kuna nyoka ama kuna hatari, ni rahisi kuona, maana wewe uko na taa ambayo inawaka. So tukawa tunasema ya kwamba taa zetu tukiwa tumeokoka zinatakikana ziwe zinawaka, ziwe zinaangaza, ziwe zinaonekana, na zikiwa zinaonekana then tutakuwa haya mafuta ni kama ambayo tumeyabeba kwa kontena zetu na zinafanya kazi. So tukiwa tumeokoka sote hapa, kila mmoja akana neno la Mungu, na lile neno la Mungu ili lifanye kazi linahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndio nikawa nasema ya kwamba naweza nikawa na neno, najua neno, lakini kwa sababu sina hiyo anointing, lile neno haliwezi nibadilisha. Naweza kuwa najua kufanya huduma fulani, najua kusimamia watu, najua kuongea, najua kuimba, najua kuhudumu, na kwa sababu najua kuhudumu, that is the light ambayo uko nayo, na hiyo taa ambayo uko nayo ambayo unaweza ukafanya watu wakaiangalia, jambo ambalo linatakikana ukawe na mafuta ya akiba. Na haya mafuta ya akiba kuna mahali ambapo huwa inapatikana, huwa haipatikani hivi hivi, ni mpaka ulipe gharama. So ulipe gharama ya kuenda sokoni kununua ile mafuta ambayo itafanya taa iendelee kuwaka wakati ambapo kutakuwa na giza. So tukasema kuenda sokoni ni nini? Kuenda sokoni ni mahali ambapo umekuwa position, ukafanye kazi. Kama ni muimbaji, ukahudumu katika hii huduma yako ya uimbaji.
Kama wewe ni mhubiri, ukahubiri katika hiyo huduma yako ya uhubiri. Kama wewe unasimamia watu kanisani, ukasimame na taa yako ikaangaze, ndio watu wanapoangalia wataona ya kwamba huyu mtu siyo yeye, bali ni Mungu ambaye anakaa ndani yake. Ndio maana hii kitu inafanyika ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. So kununua mafuta huwa kuna gharama. Saa zingine you spend time, ama unatumia wakati masaa mawili matatu, umekaa unatulia, unasikiza Bwana anasema nini. So anayenunua mafuta si huwa anaenda sokoni. Wewe soko yako ni Bwana, uwe na urafiki na huyu Kristo. So ili akupatie mafuta yake, Bwana anataka time yako. Ndio nikawa anasema, je, unaweza ukatoka kazini ukawa umechoka na ukasema ya kwamba sitapumzika, nitakuwa na wakati na Bwana. So Mungu ile kitu anataka your time. Je, unaweza ukampatia time Bwana? Ukampatia wakati Bwana? Maana ni kweli wa ndugu, tuko na time na watoto wetu, tuko na time na mabwana zetu na wake zetu, tuko na time na familia, tuko na time na biashara na kazi. Je, tunaweza kuwa na time na Bwana? Maana utakapokuwa na time na Bwana ndio unanunua mafuta yako ambayo tutaona wakati ambapo kutakuwa na giza kwako, utakuwa na uwezo wa kuongeza taa yako iendelee kuwaka. So kuwa na wakati na Bwana. Inaweza kuwa ni wakati wa maombi, inaweza kuwa ni wakati wa kumeditate neno la Mungu, inaweza kuwa ni wakati wa kuhudhuria ibada kama hivi, inaweza kuwa ni wakati wa kuenda kesha, inaweza kuwa ni wakati wa kuhudhuria ibada za katikati, inaweza kuwa ni wakati wa kuenda kufanya evangelism door to door, inaweza kuwa ni wakati wa kualika watu wengine kanisani, kuambia njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, kama yule mwanamke Msamaria alipoangusha kibuyu chake ama ndoo yake, alienda akawaambia watu. So Mungu anataka aweke kwako mafuta, lakini kwanza, je, unaweza ukampatia wakati? Na wakati unampatia wakati, yeye anadondosha mafuta kama asali, na akidondosha mafuta kama asali, unapata kontena yako itakuwa na mafuta ya akiba. Kununua mafuta kunataka fedha. Kuna wengine inabidi unatumia fedha, maana utatumia fedha kufanyaje? Unapanda gari unaenda kanisani, pengine kanisani ni Kilifi, pengine kanisani ni Mombasa, pengine kanisani ni CWC. Unalipa gharama, na ukiangalia hiyo gharama ambayo umelipa ni kwa sababu ya moyo wako. So unatumia pesa. Wengine mnatumia pesa kwa sababu ya kununua spika, kununua vitu vya kanisa. Mnatumia fedha kwa sababu ya kuorganize activities za kanisa. Hiyo pesa ambayo unatumia ni mafuta unajinunulia, na yale mafuta wakati ambapo utakuwa uko empty, itafanyaje? Utakuwa na mafuta ya akiba ambayo yataleta nini? Yataleta prosperity kwa maisha yako katika jina la Yesu. Wengine mafuta yetu itabidi tuwe kama Abrahamu, ambaye utaangalia ni marafiki gani ambao utakuwa unakaa nao. Abrahamu alikuwa na mjomba anaitwa Lutu, na yule mjomba wake, Biblia inasema unaposoma Mwanzo 13, Lutu akawa ameongezeka, Abrahamu naye ameongezeka, wako na utajiri. So wale wafanyikazi wakaanza kupigana ama kuongeleshana vibaya kwa sababu ya lishe. Na Abrahamu akasema haina haja tukosana, mimi na wewe tu marafiki. So nataka uchague, kama utaenda huku mimi nitaenda opposite. Tutaonana wakati kuna challenge. Na Lutu akaenda Sodoma, Abrahamu akaenda milimani, na hivyo ndivyo walitengana.
Wanatengana vizuri kwa amani. So kwa ndugu, ili tununue mafuta, saa zingine unaangalia hawa watu ambao ninaishi nao, je, wanaweza nisababisha mimi moto wangu ukaendelea kuwaka? Ndio nikawa nasema simba, simba is the king of the jungle. Simba ndiye mnyama ambaye yuko na nguvu, lakini ninapochukua simba mama nimpeleke kwa bahari, anakuwa mnyonge, anakamatwa na papa na anapasuliwa vipande viwili. Papa pale baharini, yeye ndiye husema, anaposhika samaki na kitu yoyote anakipasua vipande viwili, lakini anapotolewa baharini akuje kwa nchi kavu, unapata anakuwa wiki, anakufa. So na sisi nasi ndio tununue mafuta. Je, unaweza ukaangalia mazingira yako? Mazingira ambayo ninaishi ni ya klabu, mazingira ambayo ninaishi ni ya baa, mazingira ambayo ninaishi ni wa dunia, watu ambao wako na bidhaa mingi. Marafiki zangu ni wale ambao ni wa dunia, watu ambao hata tukitembea hakuna kitu ya Mungu tunaongea. So ninapotembea na wale watu, jambo ambalo linafanyika, hakuna time ya kununua mafuta, mafuta haitaongezeka juu hataongea maneno ya imani, mafuta itaongezeka. So inamaanisha ya kwamba ndio ununue mafuta ya akiba, chagua marafiki unaotembea nao. Wale wamama unaotembea nao wameokoka, wale unaoshinda nao unaongea nao, yale maneno ambayo unaongea attention, ni maneno ya kiungu. So unachagua. Wakati nitachagua huyu ndugu, nitatembea na yeye, najua huyu anapoongea ataongea neno la Mungu, na kama hataongea neno la Mungu atakuwa anaongea na mimi polepole. So kwa ndugu, mazingira ambayo tunaishi inategemea utanunua mafuta gani. Wengine badala ya kununua mafuta ambayo yatadumisha ibada zetu, yatadumisha huduma ambayo iko ndani yako, unaenda unanunua mafuta ya wale wajinga, ya wale wajinga juu kile kitu ambayo itafanya wanakuweka busy na mambo ya dunia. Hata kununua mafuta kwa Bwana hautaona ni muhimu. So hautaona ni muhimu kuenda kesha, kufunga na kuomba kama ndugu yetu Kasuku alivyosema. Hautaona maana ya kusimama na kutangaza neema mpya kwa hiyo familia. Hautaona umuhimu wa kusimama na kuombea hao watoto na kuwazingira hiyo nyumba, kuizingira na damu ya Yesu. Hautaona maana kilichokuzingira, umezingirwa na ulimwengu, na kile kitu ambacho utaongea, utaongea maneno ya ulimwengu. So hawa wasichana watano waliokuwa na mafuta ya akiba ni ya kwamba walikuwa wamechagua marafiki ndio maana walikuwa ni watano na wanatembea pamoja. Kukawa na hiyo division, wale watano wengine wakakataa kubeba au wakabeba, maana kule kukaa pamoja kwao kuliwafanya they became strong. So na mimi na wewe tunatakikana tuchague jambo moja la kukaa, ili taa zetu zianze kuwaka, zianze kuwaka na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. So huyu mwerevu kuna vitu ambazo alikuwa anafanya ambazo nataka tuziangalie, na kwa hizo huwa unafanya kila wakati, na the moment unafanya hivyo, hakuna siku utakuwa namna hii. Hata ule wakati wa majaribu, wakati wa giza, utaweza simama na utaweza shinda katika jina la Yesu. So jambo la kwanza ambalo hawa wandugu watano walikuwa naye, walikuwa na maisha ya undani na Bwana, ukaribu wao na Bwana. Nilikuja nikawafundisha hapa Zaburi 91.
Na nikasema ya kwamba, ama tukasema ya kwamba aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. So taa yako iwake, gharama ambayo inatakikana ulipe ni ufaulu kukaa katika uwepo wa Mungu. Maana mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu unakuwa excluded na mambo ya dunia. Wakati unapoona mambo ya dunia yamekujaa sana, jua pale mahali pasiri haukai. Na wengine huwa wanapaingia wanatoka. Wakati ameingia amesikia ule uwepo, kama vile mtu anaitwa Sauli. Sauli yule mfalme wa kwanza wa Israeli, wakati alipoasi damu, alipoasi, tunaambiwa alitafuta kumuua Daudi ambaye alikuwa amepakwa mafuta, kijana mdogo, na Daudi akawa amekimbia mahali panaitwa Rama, mahali Samueli alikuwa anatabiri. Na Samueli aliyekuwa na roho ya kuua, alipoenda kufika pale kwa mazingira ambayo Samueli anatabiri, yeye naye ile roho ikamwingia, akaanza kutabiri. Na watu husema kwani Sauli ni nabii? Ni kusema ya kwamba wengine huwa tunapaingia tunatoka. Umekuja kanisani kama hivi, unaona uwepo unashuka, maana kuna nguvu hapa zinakushukia, na tukitoka tunajisahau, tunapotea, tunaanza kuingiana na mambo ya dunia. So Mungu ile kitu anataka tunapoingia, unapotoka toka na hiyo uwepo, huu uwepo uingize nyumbani, tabia ya pale nyumbani ibadilike, kuwe na mwangaza, uingize kwa biashara, ile biashara iwe na mwangaza, uingize pale kazini, na pale kazini pawe na mwangaza. Watu waanze kusema ya kwamba huyu ndugu ameokoka. Pale ndipo taa yako itakuwa inawaka. So ili uwe na maisha ya sirini, kuna kitu kinaitwa godly character. Hao ndugu walikuwa na tabia ya kiungu. So number one, kama umeokoka na ukiangalia tabia yako moja si ya kiungu, then ujue utakuwa ni wewe hauna tofauti na yule Sauli ambaye anaingia na anatoka, akitoka ameacha the glory of God pale pale. So kama umeokoka na unaenda mbinguni, hii mafuta inatakikana ikupate, itembee na wewe, ndio mahali popote ambapo utakuwa, then utakuwa unakuwa ni mwangaza, na ule mwangaza utakuwa unafanyaje? Unaleta mwangaza ambao kuna giza, na wale wote ambao unainteract nao, kitu ambacho kitakuwa kinafanyika, wanabadilika, wanaona mwangaza na wanaanza kufurahia katika jina la Yesu Kristo. So taa yako isizimike, taa yako endelee kuwaka. Enda mahali ambapo the bridegroom yuko, mahali ambapo kuna ibada, mahali ambapo kuna kesha, mahali ambapo unaweza ukatulia ukasikiza neno la Mungu. Ndio haya maisha ya sirini yafanyeje, yapate kukuingia ndani ya maisha yako. Nataka tuangalie vile haya maisha ya sirini yanaweza yakapatikanaje. Na the moment umejua kutengeneza maisha ya sirini na Bwana, then mafuta utakuwa uko nayo ya akiba, na wakati wa shida yako tutakuona umesimama katika jina la Yesu. So point number 1 ambayo nasema maisha ya sirini yanapatikana vipi? Juu hawa wandugu watano tunaambiwa walikuwa ni werevu, maana walikuwa na hiyo maisha ya sirini. Hayo maisha ya sirini ilifanya taa zao zikawa zinawaka. So tulisema hivi, unakaa chini ya hiyo miguu. Tukasoma ile kitabu cha Luka 10:38, tukaona wamama wawili, mtu na dadake, Mary na Martha. Na tukasema Martha yeye alipomwona Yesu alimkimbilia na akaenda akakaa. Hakutaka kuwa distracted na mambo ya dunia. Hapa ndipo tunatakikana tujue dunia iko na mambo mengi, iko na anasa, iko na raha zake, lakini mtu ambaye ataamua kuishi maisha ya kiungu, akatae kuishi maisha ya kidunia, then atakuwa ni yule ambaye amekubali kukaa chini ya miguu ya Yesu, na kitu ambacho kitafanyika, imani yako itaongezeka. Mtu ambaye yuko na imani wakati wa majaribu ndiye husimama. Anaweza sema ya kwamba ni kweli shetani umesema ya kwamba sitapona, lakini ninaamini ya kwamba Yesu alichukuliwa kwa makosa. Ghadhabu ya kifo chako ilikuwa ni juu yako yangu, na kwa kupigwa kwako nimepata kupona. So mtu ambaye anakaa na Yesu anaanza kuongea maneno ya Yesu. Nikakwambia Petero wakati alipokuwa anatembea na Yesu kila wakati, yule slave guard wakati Yesu anataka kusulubiwa alisemaje? Alisema huyu anafanana na Yesu, na kwa sababu anafanana na hata lugha yake, matendo yake na vile anabehave amefanana na Yesu. So kama amefanana na Yesu, inamaanisha ya kwamba Petero alikuwa anatembea na yeye, anasikiza Yesu vile anasema. So mimi na wewe wakati tutakapochagua maisha ya mbele, kukaa na kutulia, jambo ambalo litafanyika, tutakuwa tunahesabu maneno ya Mungu namba 1, maneno ya kiungu namba 1, ama huduma yake namba 1, maneno ya Yesu namba 1, na yakatujaa. Yakitujaa, jambo ambalo litafanyika kila mahali ambapo tutakuwa tunaenda, tutakuwa tunaongea maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu ile kitu anataka kama ni neno lako likakae kwa wingi ndani yako, na si kukaa kwa wingi peke yake, aone ya kwamba unalifanya. Ndio nikamwambia ya kwamba hawa werevu walikuwa wakisikia na wanafanya. Yesu akasema, kila asikiaye neno langu na kulishika atafananishwa na mtu mwerevu aliyejenga nyumba katika mwamba. So wakati unaposikia neno na unafanya, shida yetu tunasikia hatufanyi. Tumeambiwa tutembee utakatifu, hatufanyi. Tunaambiwa kila mmoja kuwa na bidii, hatufanyi. Tuliongea Jumapili, Pastor David, tuliongea Jumapili tukasema ya kwamba kama tutakuwa ni watu wa kusikia na kufanya, then tutakuwa werevu, tukuje kesha. Nataka baada ya ibada utaniambia wale ambao walikuja kesha na wale ambao walilala. So anayelala analala na sababu zake. Niko na watoto, kazi imekuwa nyingi, biashara imekuwa nyingi, familia wamekuwa wengi, ama nilikuwa nimechoka. So unapata hizo sababu ambazo tunazitoa hazisaidii, hazina maana mbele za Bwana. Mungu ile kitu anataka baada ya kusikia neno la Mungu tunakuwa na uharaka wa kupractice ile neno. Then wakati tuna practice, werevu unaanza kujengeka ndani ya maisha yetu, na si werevu peke yake, tunakuwa rooted on the rock ambao ni Yesu Kristo. Yesu hakuna kitu kinamshinda, hakuna mawimbi yanamshinda, na ndio maana anasema ya kwamba mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, maana ilikuwa imejengwa katika mwamba. So mtu ambaye atakuwa ameokoka ni wa kusikia na kufanya, huyo atasimama na atakaa sana. Wetu wengi wamekuwa wakiokoka, they backslide, maana kazi yao ni kusikia, na akitoka anaenda sikia tena ya dunia. So yale ya dunia yanamuingia na anaanza kufanya. Anapofanya yale ya dunia, anakuwa yeye ni mtu wa dunia.
So Mungu ile kitu anataka, ama Yesu kile anataka tukasikie na tukafanye, ndio tutakuwa tumejengwa katika mwamba. Ndio wakati wako wa kuwa kwa bonde ama kuwa maisha ya chini, wakati wako wa shida na taabu, kitu ambacho kitafanyika, utaelea juu. Kunapokuwa na mvua, mafuriko, hautazama na yale mafuriko. Jambo ambalo litafanyika, utaelea juu. Maana kitu cha kwanza umeamua, umejua kuenda kununua mafuta kwa Yesu. Yesu peke yake ndiye ambaye anapeana mafuta. Wakati alipokuwa anaachana na wanafunzi wake katika mlima wa Mizeituni, aliwaambia, enendeni Yerusalemu mkangoje ahadi ya Baba. Na tunaona wale wanafunzi jambo ambalo walifanya walipoenda kukaa na kungoja, walipojawa na Roho Mtakatifu, ndio Petero anasimama na ujasiri, ananena maneno ya Mungu na nguvu. So ni kwa sababu walikuwa na kusikia na kufanya. So na wewe nawe wakati utakapokuwa kusikia na kufanya, jambo ambalo litafanyika, Bwana ataachilia neema ambayo wewe mwenyewe utakuwa hauwezi jieleza katika jina la Yesu. So Mungu anataka tukawe watiifu. Mtu mtiifu ni yule ambaye anasikia na kufanya vile ambavyo anafanya. Wakati unasikia na hufanyi, you become rude before God. Unakuwa rude before God. Ya kwamba ni neno kila siku huwa nasikia. Mungu anakuona wewe ni rude. Na sijui kama ninapokuwa rude mbele za Bwana, Mungu anaweza akanifanya nini, akanifanya nini. So wandugu, Mungu anataka tukasikia na tukashake ama tukawe humble, tukatetemeke. Anasema na huyu mtu ndiye nitakayemwangalia. Mtu ambaye anatetemeka, mtu ambaye yuko na roho ya kupondeka anapolisikia neno la Mungu. So wewe ambaye unataka taa lako liwake, anza kupractice neno la Mungu. Hii neno la Mungu litakufanyia kazi na utaona utukufu wa Mungu. Tumefundishwa about 10%. Tumefundishwa asubuhi about prayer. Tumefundishwa mambo mengi, tumefundishwa. So wewe unaweza ukakaa kati ya yale mambo ambayo tumekuwa tukifundisha Januari mpaka sasa hivi tuko Septemba, ni kitu gani ambacho unafanya? Wengi tumekuwa ni wale church goer. We come to church na hatufanyi vile ambavyo tunafanya. Ndio nikisema kusikia na kufanya, kama tulifundishwa kuhusu kutoa, si basi ungekuwa unatoa. Lakini hiyo ilikuwa ni wakati huo. Wengine huwa wanapelekwa na huo msisimuko, wakati ambapo neno limekuja ndio unaona hapo mstari wa mbele kufanya hivyo, lakini akitoka anasahau. So wewe ambaye umeokoka, ndio mafuta yako yasiishe. Endelea kufanya vile ambavyo Bwana wako anataka ufanye, na atakuwa yuko na heri mtu yule ambaye Bwana wake atakuja amupate anafanya hivyo, yeye atakuwa na thawabu juu ya thawabu katika jina la Yesu. So yule mhubiri wa ibada ya kwanza akasoma Mathayo 6:6, akasema ukitaka kuomba ingia katika chumba chako cha siri. So hawa wandugu ni kwa nini walikuwa na vikombe ama vikontena vya mafuta? Walikuwa wamezoea kuingia hapo mahali pasiri kuomba, kufunga, kumtafuta Bwana, kusoma neno, kuwa kusikiliza vile Bwana anasema, na hii iliwafanya mafuta hayawezi isha. Kuna watu ambao they like worship. Unapata mtu anasimama anaabudu, wakati anaabudu, kuna utukufu unashuka. Haushuki kwa watu peke yake, unaanza kumshukia yeye na wengine wanatembelewa. So wakati unapoabudu, when you develop a heart of worship, unapodevelop moyo wa kuvunjika, jambo ambalo linakuwa hapo ndipo tunaokota ile mafuta, tunaokota ile mafuta. Na kwa sababu hiyo hakutakikani kuwe na mtu mlegevu kanisani.
Kila mmoja anatakikana awe na position yake. Mahali ambapo umewekwa, hapo ndipo mahali unanunua mafuta. Kuna mwingine mafuta kale kachupa kadogo kanakutosha. Mwingine anataka mtungi kulingana na ile kazi ambayo unafanya. So wandugu, kila mmoja ni awe yuko mbio kutafuta mafuta. Hii ni kumaanisha utaonekana ukifanya kazi, ukihudumu kanisani, utaonekana ukisimama kwa position yako. So ninashangaa ninapokuona uko idle. Wewe ambaye uko idle, ndio wewe ambaye Yesu atakapokuja, saa zile Yesu amekuja, ndio unaanza kukimbia kwenda kutafuta mafuta. So nataka usome hii mstari wa 4 ndio uone, tuangalie wakati wa usiku wa mtu ambaye ako na akiba ya mafuta. Juu sote tumeokoka na usiku huwa unakuja. Saa hii ni saa 6:30. So itaenda itafika usiku. So wakati wa wokovu nao kuna wakati wa usiku. Ndio tunaambiwa hao wandugu. Mstari wa 4 anasema, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. So Biblia inasema wakati ule wa usiku hawa wandugu wote 10 walisinzia. So kila mmoja kuna masaa yake ya usiku. Na kwa hao wandugu walikuwa wanangoja bwana harusi, walikuwa wanangoja Yesu wao. So kwa wewe ambaye umeokoka, number 1, kunaye Yesu tunamngoja. Wakati tunamngoja, tunangoja nini? Kuwa na mafuta. Na kabla Yesu hajakuja, kila mmoja kuna kitu ambacho anatarajia. Hao walikuwa wana expect nini? Yesu ama bwana harusi akuje. Mimi ambaye nimeokoka, kuna kitu na expect. Niko na watoto na expect wasome wawe better than mimi vile nilivyo. Uko na watoto, unatarajia wale watoto wawe vizuri kukushinda. Kama haujasoma hao wasome. Kama haukufungua biashara au wafungue biashara. Kile kitu ambacho haujafanya wewe, hao wafanye. So wakati unatarajia, Biblia inasema hukuja wakati wa usiku, wakati ambapo hakuna school fees, wakati ambapo kuna misukosuko. Je, wakati ambapo kuna misukosuko, kuna challenges na umeazimia watoto wasome, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya? Juu kama hauna mafuta na fedha hakuna, inamaanisha hauna imani. Na kama hauna imani kwa Bwana, jambo ambalo utafanya, wengine huanguka. Huanguka wakaenda wakatafuta fedha nje, fedha na mili yao na maisha yao, wakajidanganya, wakajidanganya, wakajiharibu, akifikiria kwamba ni watasaidika. Mwishowe ni mauti huwa inakungoja. So wakati wako wa usiku, ile kitu ambacho unakitarajia utaweza kuvumilia wakati ambapo umekuwa na ukaribu na Bwana. Uko mzima leo, kuna wakati ambapo magonjwa yatakuwa yamepitia, na magonjwa yapitie hali ya kuwa hata pasta wako akikuja akikuombea, kuombea na mbingu zinyamaze. So ndio utafanyaje? Kama hauna mafuta wakati huo, unapata wengine wana backslide, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa mambo ya dunia. Lakini wale ambao watakuwa na mafuta, jambo ambalo litakuwa huo wakati wa giza, neno litakuja, na lile neno litafanyaje? Litakufanya utasimama. Utakumbuka mstari ambapo Daudi alisema mateso Ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nao yote. So wakati huo wa giza, mateso yamekuwa mengi, watu wanakukataa, mume anakukataa, kuna confusion. Wewe unasimama na roho yako unapata imepigwa pasi, unakuwa comfortable, unakuwa na amani, maana umebeba mafuta. Watu wengi ambao huwa wanatingika ni wale ambao hawana mafuta ya akiba. Na Mungu ile kitu anataka baada ya kusoma stori hii, wewe ujue kujichaji roho yako, ujue wakati uko mdhaifu, ujue niko mdhaifu, so natakikana niende kwa ile source nikapokee moto, nikapokee mafuta, pale ndipo nitaona ni mdhaifu, niseme leo ninafunga. Mchungaji hajatangaza maombi, lakini unafunga maana umeona danger kwa maisha yako. Hapa watu wa namna hii huwa wanakuwa na spiritual thermogun, yaani hata unapoanza kuwa na udhaifu unapata Mungu hata anaanza kukuonyesha onyesha kwa ndoto zile vitu ambavyo ziko kwako, na hapo hapo inakuonyesha kwamba you're weak in the spirit, na unaanza kuenda kwa source kuomba, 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 na utakapofanya hivyo, kitu ambacho kinafanyika hiyo wakati wa giza wako hautakwama. Kitu ambacho kitafanyika, utasimama na utainuka katika jina la Yesu Kristo. Nataka usome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:1. Wanaovumilia wakati wa majaribu ni yule ambaye atakuwa amekuwa na uzoefu na Bwana. Ule uzoefu utakunoa na itaongeza imani ndani yako. Wandugu, nataka mjue destiny za watu huwa zinabadilishwa usiku. Mambo mengi ya watu, nikasema watu wengi hukufa saa 6 usiku mpaka saa 9. Hiyo masaa ndio ni masaa mabaya. So kama wewe utajua hivyo, then ujue masaa ya usiku si masaa mazuri, ni masaa ya kuwa alert na kumngoja Bwana. Na wakati uko alert, taa yako iwe inawaka na inafanya kazi katika jina la Yesu. Nimesema Wathesalonike wa kwanza 5, tusome mstari wa 6. Msomaji wa Biblia unaweza ukaanza mstari wa kwanza. 6. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani, upendo na chepeo yetu iwe tumaini na wokovu. So anasema walalao wanalala usiku. So kama watu wanalala usiku, destiny za watu zinabadilishwa usiku. Hii usiku hata kama nitakuwa nimelala, roho yangu inatakikana iwe iko active. Na your activeness ya roho yako ama ya taa yako inategemea ule ukaribu vile unampata Bwana, unaenda kila wakati, unaenda unaenda. Maana kama hautakuwa unaenda kukutana na Bwana, then kesho yako itabadilishwa, hali zako zitabadilishwa. Na kama hali zangu zitabadilishwa kwa sababu nimelala, kwa ndugu, kurejesha tena hiyo hali inakuwa ni ngumu. Niliwasomea yule mwanamke ambaye alikuwa amezaa mtoto na rafiki yake, na wakalala, maana wote walikuwa wanafanya biashara moja. Usiku yule mmoja akafanyaje? Akalalia mtoto wake na akaamka, akaona mwenzake amelala, akachukua akabadilisha.
Alipoamka akaona mtoto wake amekufa. Haikuwa mchana, ilifanyika usiku, wakati ambapo huyu mama alikuwa amelala. Niliwasomea ile story ya Waamaleki, nikawaambia ya kwamba Waamaleki wanakuja usiku na wanashika watu ambao ni wadhaifu. Nikawaambia kuna yule mtu ambaye alienda akapanda mbegu njema shambani, na yeye baada ya kupanda akalala. Alipolala adui akaenda akapanda magugu. So wakati wa usiku huwa kuna vitu ambazo zinafanyika. Kama sitakuwa na mafuta ya kukaa macho, maisha yangu yanabadilika na kuwa na kuhangaika na kuteseka na kutabika. Maana ninaishi kweli, lakini niko usiku. Mtu anakuja anapanda magugu, ananibadilishia maisha yangu mazuri, ananibadilishia destiny zangu, na kwa sababu hiyo unapata naishi maisha ambayo hayako kamili. Mungu ile kitu anataka kila mmoja akatengeze taa yake, ndiyo yale maneno mazuri ambayo Bwana ameahidi kwako yakafike. Haujaumbwa usiwe na watoto, haujaumbwa usiwe na kazi, haujaumbwa usiwe na biashara. Tumeumbwa tuolewe, tumeumbwa tuwe na familia, na shetani anajua hiyo. Jambo ambalo anafanya shetani hawezi operate hivi hivi. Anaangalia mtu ambaye atasinzia. Wakati utakaposinzia uache imani, kitu ambacho kitafanyika, shetani atakupiga knockout na you will suffer. So mimi kama nimeokoka, Bwana anataka tukawe alert, tukajilinde, tukajiprotect na tukawe macho. Maana tutakapokuwa macho wakati huo wa usiku, mimi nitasimama na nitasema Yesu ni Bwana, sitaangalia nyuma. Na kitu ambacho kitafanyika, ushindi wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu. So mtu ambaye ameokoka, kuwa macho. Tunaweza kuwa hapa sote, kesho ukapigwa transfer ukaenda mahali fulani. Mahali ambapo utaenda, shika wokovu na taa yako iwake, maana wakati utakapocheza na destiny yako, shetani atachukua na you end up suffering. So mimi nisimame niombe. Wakati unapoomba unalinda vitu zako, unajitengenezea ile ukuta ambayo mtu anaitwa Ayubu alikuwa nayo, Abrahamu alikuwa nayo, vitu zake zikatengenezeka. Maana wakati wa usiku ambao shetani anaoperate, huyo mtu alikuwa yuko hai. Jambo lingine ambalo hawa wandugu walikuwa wanatoka wanaenda mlaki bwana harusi wakiwa na taa kwa wakiwa na mafuta katika taa zao, lakini hawa werevu wanafikiria. So kuna kitu ambacho kinaitwa sixth sense ama hisia ya baadaye ya sita. Tunajua kuna hizi hisia: mdomo, pua, macho, sikio na ngozi. So hao watu mbali na hizo walikuwa wanaweza wakafikiria wakasema pana. So kuna hii kitu kufikiria wakati unafanya maamuzi yako na unataka kufanya kitu. Je, unaweza ukakaa na ukafikiria hii kitu naenda kufanya, na in case haikufanyika nitafanyaje? Hiyo haimaanishi ya kwamba hawakuwa na imani. Walikuwa wako na imani, na ndio maana walibeba taa zao zikawa zinawaka, lakini wakajua ya kwamba mafuta huisha, wakabeba virobo vya mafuta. So hapa ndipo wengi huwa tunagongeka. Nimeokoka, mume wangu ameokoka, yeye ndiye ana provide kila kitu kwa nyumba, chakula iko, mali ziko, na nakaa nasema ya kwamba kila kitu kiko sawa.
Zile mali unajua zinatoka wapi? Wakati yule mume anaenda kufanya biashara, wewe mama unajua ile biashara anayofanya ni mume wako kweli. Kama hayupo, unaweza ukafanya vile ambavyo anafanya. Juu yeye anafanya hiyo biashara, munakula. Kama hayuko, unaweza ukafanya na wewe ukakula. So this is the challenge ambayo tuko nayo wa Kristo. Tumeokoka na tunataka maneno yetu yafanyike ovyo ovyo. Bwana anataka tukalipe gharama. Someni kwa wale Wahindi. Muhindi hata akifungua duka ako pale, lakini anachukua mtoto wake weekend, shule zikifungwa ama ni weekend, anachukua mtoto wake anamweka pale, maana anataka continuity, ile akili ya baadaye. Na hata tumeokoka, unaweza ukafikiria hivi, wakati huyu mke wangu kama hayuko, hawa watoto naweza nikafanyaje? Ni kitu gani ambacho tunaweza nikafanya? So hawa wandugu ndio walikuwa hivyo, wakajua ya kwamba tunaenda tunangoja bwana harusi, na kwa mfano amechelewa, nitafanyaje? So wakati uko na hiyo akili, ndio hata kama uko na pesa leo, uko na pesa kesho, pesa huisha mama. Wakati pesa zimeisha utafanyaje? So hapa ndipo unatakikana uwe na kitu kinaitwa akiba. Ndio unaona hawa wamama walikuwa na mafuta ya akiba. So neno la akiba na mapato, uwe na mapato ya akiba. Wengine wetu tukipata tunakula yote, na hiyo ni sawa, maana unakula yako, lakini haitakeni hivyo. Mungu anataka chochote ambacho unapata, live within your level. Ndio maana hawa walikuwa na akiba, tunaambiwa walikuwa na akiba ya mafuta. Wewe mafuta yako pengine ni kazi, hiyo kazi ambayo unafanya, je, unaweza ukafika mahali baada ya mwezi tarehe 1 imeenda mpaka tarehe 30 na mshahara wako ni 5,000 na ukasema kati ya hiyo 5,000 nimesave 50% ama nimesave shilingi 50. So hii maneno ya kuweka akiba, wengine huwa tunasema ya kwamba sisi ni watu wa imani. Hawa kama walikuwa ni watu wa imani, mbona walichukua mafuta wakaweka kwa vidole, wakienda wakingoja bwana harusi? So inamaanisha ya kwamba wandugu, tunatakikana tuwe tuko na akiba, akiba ya fedha, akiba ya zile vitu ambazo uko nazo, weka akiba. Kama ni mshahara umepata, wacha kuwa ni mtu wa kuponda zote, weka. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Unaposoma Mwanzo 39, tunaambiwa Yusufu alipoenda Misri akaingia kwa nyumba ya Potifa, akawekwa gerezani. Na wakati ule yuko gerezani, Farao anaota ndoto ya ng'ombe 7 wanono, na anaota tena ng'ombe 7 wa kukonda. Na hiyo ndoto inamshangaza, anasema sasa nitafanyaje? Na alipoongea ongea na wale wafungwa wengine, akaambiwa kuna mtu anaitwa Yusufu. Na alipoita Yusufu, Yusufu akamwambia, sikiza, Bwana ameonyesha kile ambacho anataka kufanya hapa Misri, ya kwamba kutakuwa na miaka 7 ya utele na kutakuwa na miaka 7 ambayo ni ya ukame. So Mungu amekuonyesha hivi, ndio uende uchague viongozi ambao watachukua hazina wakati ule wa mwaka ambao vitu zitakuwa ni nyingi. Waweke wapi? Waweke kwa hazina ya mfalme. Ndio wakati ule wa njaa chakula itakuwa inatolewa kwa hazina inawekwa. Wale wa Misri waliweka 20% ya mazao yao. Na wandugu, hivyo ndivyo tunatakikana tuwe tunafanya. Unaposoma Proverbs 6:6, Biblia inaongea kuhusu chungu. Unapata wakati wa mvua wako mbioni wanaokota Wanaweka, wanaokota, wanaweka, maana wanajua ama wakati wa kiangazi, wakati tunajua kama hivi, wanaokota na kuweka. Wanajua kuna wakati ambapo kutakuwa na maji, hawawezi okota, wanaingia kwa mashimo, wanajificha. So sisi ambao tumeokoka, Bwana anataka tukawe werevu, na kuwa werevu ni kwamba chochote ambacho unapata usikule yote ukamaliza. Weka, jiwekee. Na kama tutakuwa kwa kujiwekea, utajitoa katika umaskini. Ndio nikuulize, tangu Januari ni fedha ngapi ambazo umeweka? Wengine tumekuwa ni watu tukipata fedha tunakula yote. Unasema mwisho wa mwezi utafika nitapata tena. Ikifika mwisho wa mwezi unakula yote, mwisho wa mwezi ikifika utapata tena. So wewe unaona ni wewe. Mungu anataka tuweke akiba, na ni mahesabu kidogo. Wamisri waliambiwa wa save 20%. Hii inamaanisha ya kwamba katika kila 100 ambayo unapata, Bwana anataka ukajiwekee shilingi 20. Mama, unapoenda lima kipande upate 100, Bwana anataka uende uweke 20 kwa kakikebe chako, kwa hazina zako. So ukipata 20, hii 80 kula bila ambavyo utafanya, lakini 20 huo umejiwekea ni ya kesho. Hapo ndipo tutakuwa werevu na ghala zako zitaongezeka. Lakini tumekuwa tukitegemea kesho itajipatia yenyewe, kesho itajipatia yenyewe. Ni kweli tuko na imani, lakini Bwana ametupatia akili pili ya kufikiria, na ndio maana sisi si wanyama, sisi ni binadamu ambao tuko na akili. Unaweza ukajifundisha kusave na ujipatie miezi 6, baada ya kusave 200 utakuwa na pesa ngapi? Unaweza ukajifundisha kujiwekea hazina, baada ya mwaka uone kama uko na pesa ngapi. Mtu ambaye unapata pesa unakula yote, ujue wewe ni hatari na uko na pepo. Hata kama mahesabu yako ni mengi namna gani, uko na pepo. Weka. Hata wale wamama wa zamani, wale wazazi mababu zetu, walikuwa kuna mahali unapata anaficha. Na sisi ambao ni madotcom, sisi watu wa 20th century, 21st century, kusema unakula kisa na maana mahitaji ni mengi. Hakuna mahitaji, ni werevu unatakikana uko nao. Ubane maneno mengine na ujiwekee mafuta ambayo wakati uko na hitaji uko na mahali ambapo unaweza ukakimbilia na ukafaulu katika jina la Yesu Kristo. So hawa wandugu walikuwa na mafuta ya kujiwekea, na sisi nasi tuwe kama hao. Tukifanya hivi wandugu, tutafaulu. Tutakuwa ni watu ambao hata shetani anatuogopa, maana ikifika wakati wa fedha tunajua kuzipangia. Si kukula peke yake, unajua kujiwekea akiba na unapangia watoto wako na nyumba yako, na baada ya kupangia unapata kuna vitu ambazo zinafanyika ni za utele. Wengi ukaa saa zile sote tutaondoka, tutakufa. Kuna siku kila mmoja atakufa. Kuna watu tunasoma, maana ya kusoma ni tunasoma unakuwa mzuri. Panga mambo yako. Ndio unaona mtu anaitwa Hezekia. Wakati malaika amekuja anamwambia panga mambo yako, maana utaenda kukufa. So hao watu wanajipanga namna gani? Je, unaweza ukajipanga saa zile uko na mali zako ukawa umepanga, hii ni ya mtoto huyu, hii ni ya mtoto huyu, kama siko ni hivi na hivi na hivi. Badala utuachie vita na tabu, makesi mengi. Kama umejipanga, umejipanga, umejipanga. Na sisi ambao tumeokoka, macho yetu yanaona kesho bila ambavyo itakuwa. Hata kama hatuna kitu, lakini kuna vile unajipanga, na ukijipanga watu hawatateseka kwa sababu ya hayo mambo. So namalizia kwa kusema, kama wewe utakuwa mwerevu, kuwa na mpangilio wa nyumba yako, kuwa na mpangilio wa maisha yako. Don't be glutton.
Wa kukula pesa, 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 kula, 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 hauna hata akiba. Leo tunataka tunapomaliza huu mwaka, hata pesa akikuja kwako, huo uko na akiba hata ya kununulia maziwa dogo. Wengine watu wanachapika ati oh, wajua kuna ma in-laws wote, panga ile familia yako kwanza. Baada ya kupanga ile familia yako, then wale wengine waingie, baada ya kuwa umepanga na umejiwekea. Hii itatufanya tutang'ara wandugu, hatutakuwa wajinga ambao tunangoja saa zile mambo yametufanyia ndio tunakimbia tunajipanga. Unajipanga mapema, na hata hii maneno ya kukopa kopa haitakuwa juu. Uko na plan ya maisha yako. Yesu akasema maneno haya, namalizia katika kitabu cha Luka 14:28. Mtu akitaka kujenga nyumba unakaa unajipanga. Yule anayetaka kufanya biashara anakaa anajipanga. Ukitaka kuoa unakaa unajipanga. So chochote ambacho unafanya plan, na tutakuwa werevu. Hatutakuwa tukidharauliwa. Leo wokovu mama unadharauliwa, tunachekwa, maana wale wa dunia ndio wanajua kujipanga wakafanya mambo. Sisi tunasema tuko wa imani, hakuna kitu tunaweza tukafanya. So leo ninakuja kuambia kwamba jipangeni. Tukikuja pale mtu akuone ni mama, anasema huyu hana kitu. Lakini kukitokea kitu ya 10,000 ambao ni emergency, unaambia tulieni kidogo. Na watulie, waone ya kwamba umewatuliza na neema ya Bwana imeonekana, ndio wataheshimu Mungu wao. Lakini tunadharauliwa maana hatuna kitu. Hata ukiamua kwenye kitu hauna kitu, maana hauna hazina yako mwenyewe. Mimi nikafundisha kijana wangu, nikamwambia mtu akikupatia shilingi, kama utanunua viazi weka shilingi 10. So akatengeza, nikaja nikaona ametengeza kibox chake kama ile box na amepiga kufuli. So kila kitu akipata, Owino akimpatia kitu anaenda na pale. Na anasema baba, mimi hii na ngoja mpaka Christmas ndio nitafungua pale. Na nataka nini? Nataka nikifungua niende ninunue laptop. Angalia, hauendi nunua viazi, unaenda nunua laptop. So na sisi tukiwa na ile akili ya kusema 20, kitambo tulikuwa wadogo tulikuwa tunaweka hiyo 20, mashilingi mashilingi ukipata unaweka pale. So saa hii unaokoka, unakuwa na mpangilio. 20% ya income yako inayoingia jiwekee wewe mwenyewe unajua. Leo sifundishi fungu la kumi, nafundisha kujiwekea mwenyewe akiba. So kama utajiwekea akiba utajitoa kwa umasikini, na kama utashindwa kujiwekea, then ujue hiyo hali itakuwa nayo wakati ule wa giza usiku, si utapatikana? Utapatikana, aibu itakuingia, utachekwa na watu wataendelea kusherehekea katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nataka Mungu akusaidie ukawe mwerevu mahali ambapo unaishi, mazingira ambayo unaishi, pale kazini, maisha yako ambayo unaishi, umwambie Bwana, nataka kuwa mwerevu, nikawe na mafuta ya akiba. Chochote ambacho ninafanya nitakuwa na 60 cents, nitakuwa nafikiria hii kitu. Then maamuzi ambayo utakuwa unafanya, utakuwa unafanya maamuzi ya busara, na watu watakuwa wanasherehekea Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Nataka uinue mikono yako juu, umwambie tu Bwana neno moja: nataka niwe na hekima, nataka niwe na busara, nataka niwe na mwangaza, mwerevu Bwana wa kila kitu, mwerevu wa kukutumikia, mwerevu wa kukuabudu, mwerevu wa kufanya kazi yako, mwerevu hata wa kujiwekea akiba, mwerevu Bwana hata wa kufanya maamuzi, mwerevu Jehova wa kuchagua marafiki ambao nitatembea nao katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunapokungoja tusaidie, tusiwe wajinga Bwana, tukawe werevu Na Baba, katika hali hiyo Bwana utaheshimika ndani yetu katika jina la Yesu. Ninaombea wandugu hawa wamefanikiwa Baba, watafanikiwa, watafanikiwa katika jina la Yesu. Wengine Bwana watatenganishwa na watu ambao wako na tabia ya kidunia, wanawafanya kiroho chao kinaenda chini. Wengine utawapatia marafiki ambao wataelevate maisha yao ya kiroho. Wengine Bwana macho yatafunguka, wataona mwangaza na neema iliyo kuu ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba, jambo ambalo ninatangaza kwa sababu unawaweka werevu, watakutumikia na nguvu, watafanya kazi yako na hawataogopa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Chochote ambacho Bwana kinasimama wakati wa usiku kubadilisha destiny zao, Bwana Yesu hakitapata uweza juu yao, maana wamesimama na wamejengwa katika mwamba. Mawimbi yote, dhoruba zote, Bwana, upepo wote, bahari yote haitafanya kazi juu ya maisha yao Baba. Maadui zao wanapokuja kwa njia moja ili kuwatoa Bwana katika destiny zao, Baba, watatawanywa kwa njia saba, na watu hao watainuka, wataangaza, watafanikiwa katika familia zao na nyumba zao Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ninakushukuru maana wanao Baba wanakuwa restored, wanakuwa restored, wanarejeshwa, wanarejeshwa, maana mwangaza unakuja katika jina la Yesu. Isaya akasema, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nataka mchana wa leo, wewe ambaye kwa njia moja na nyingine umejiona ni kama ambaye unataka kuinuka, lakini kuna kitu kinakuweka chini. Umwambie Bwana, nataka kuangaza. Mwambie Bwana, nitaangaza katika huduma, nitaangaza kwa ibada, nitaangaza katika wokovu, nitatembea na sitakuwa na udhaifu tena katika jina la Yesu. Nitatumika kanisani kwa uimbaji, katika huduma ambayo ninafanya, nitatumika, nitatumika katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana watu wako wamefunguka, wamefunguka Bwana, wamefunguka Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, maroho ambazo hukuja usiku kubadilisha destiny zao zimevunjika, zimevunjika katika jina la Yesu. Magonjwa yamevunjika, maradhi yamevunjika, udhaifu umevunjika, unyonge umevunjika. Watu hawa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninaombea kanisa lako, kanisa lako Bwana, unaturestore, unaturestore kama kanisa, kama viongozi unaturestore, washirika unawarestore Baba, warejeshe Baba katika destiny zao, wakatumike Bwana kwa huduma hii, na si kutumika peke yake, macho yao yatafunguka na Baba watatoka katika umasikini katika jina la Yesu. Watoe katika madeni in the name of Jesus. Hawatakuwa spenders Baba, watakuwa ni watu wa kujiwekea akiba kama wale chungu wanaojiwekea akiba Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana leo tumekuwa werevu, tumekuwa werevu kanisani, tumekuwa werevu pale nyumbani, tumekuwa werevu kwa biashara, kwa mitaa tutakuwa werevu Bwana, katika jina la Yesu. Ingia ndani yetu Bwana, achilia Roho Mtakatifu akatusaidie na tukapate kushinda katika jina la Yesu. Baba, tunapokungoja kama waamini Bwana Yesu, utakapokuja utatukumbuka, hatutapotea na kuzimia katikati. Tutasimama Bwana, watasimama Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa, inua tu mikono yako juu. Father, in the name of Jesus, nimezunguka wandugu hawa na wamama hawa na wapendwa hawa katika jina la Yesu, wanaenda simama. Ninawaombea kuishi, ninawaombea kufunikwa na damu ya Yesu. Wamekuwa protected. Kuna wengine ni wagonjwa, wengine wako na maradhi Bwana, magonjwa haya hayatapata uweza juu ya maisha yao. Naomba mwangaza ukashuke na wakawe na mafuta ya akiba, hawatashindwa kuomba Bwana na kukutafuta na kupatikana kwa ibada katika jina la Yesu. Naombea revival, kila mmoja ambaye ni mdhaifu, wamekuwa revived Na utukufu umeonekana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante kwa kutupatia hekima Bwana ya kuweka akiba, kutupatia hekima ya kuwa na akiba ya maombi, akiba ya fedha, akiba Bwana ya chochote ambacho ni kizuri, katika jina la Yesu. Kesho yetu inasimama, inasimama, na ni kwa jina la Yesu Kristo sote na tuseme amen. Kila mmoja anasema amen. Nataka ushike sadaka yako tunapomaliza sadaka yako. Ibada huwa inaisha ama inamalizika na sadaka. Watu wengi hubeba Mungu wakasema ya kwamba napoenda kanisani, ninapotoa sadaka huwa ninapatia bariki yule mchungaji. Lakini Paulo alitaka kuwafundisha watu na akawaambia ya kwamba kama ni mchungaji yuko na haki ya kukula fungu lako na hata na sadaka yako. Paulo akawaambia, mimi mwenyewe ninafanya kazi na nguvu zangu. So kama ni sadaka mnatoa, usitoe sadaka ukisema ya kwamba inakuliwa na mchungaji. Mchungaji yuko na haki ya kukula hiyo sadaka, na akikula ndio utabarikiwa. Wewe ile kitu wakati unatoa ujue ya kwamba Bwana amesema ama Yesu amesema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kusukwasukwa na kushindiliwa. Wakati unapojifundisha kutoa, kubless kazi ya Mungu na kubariki Mungu, jambo ambalo litafanyika, Mungu ataona ya kwamba umekuwa supplier kwa nyumba yake, na yeye atakuja ataanza kukusupplyia kwa jina la Yesu Kristo. So wakati amekubariki na mahindi, hayo mahindi unaweza ukagawanya na Mungu. Wakati amekubariki na fedha na mshahara, je, unaweza ukagawanya hiyo mshahara na Mungu kwa kumtolea Bwana fungu la kumi? Maana ni maandiko yake. Na kama ni watu ambao tumeokoka na ni werevu, tunatakikana wandugu tukafanyeje? Tukatii sauti ya Mungu. Wengine huwa tunashika yote, ikifika mahali pa kutoa fungu la kumi na sadaka, mtu anaangusha kichwa chini. Unapoangusha kichwa chini, then unasema ya kwamba hizo baraka za fedha sizitaki. Nikiuliza ni nani ambaye hataki kubarikiwa? Kila mtu anapenda kubarikiwa, na ni lazima Mungu aone ya kwamba umefika mahali pa kubless watu, na yeye ataanza kukubless, ataanza kukubless katika jina la Yesu. So wale ambao hawatoi fungu la kumi, ujue ya kwamba fungu la kumi ni maandiko. Juu Biblia inasema ya kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yako. Tunapomjaribu Bwana katika njia hiyo, yeye anasema atafungua madirisha ya mbinguni. So this is scripture. Kutoa fungu la kumi ni maandiko, na unapomjaribu Bwana katika njia hiyo, uone kama madirisha ya mbinguni hayatafunguliwa kwako. Shida ambayo tuko nayo, natoa leo na expect mambo yafanyike. Saa zingine Mungu huwa anataka kuangalia attitude ya moyo wako. Juu wakati unatoa, anaangalia huyu anatoa, moyo wako unasemaje? Oh, natoa kumuonyesha mchungaji ya kwamba ninatoa. Natoa kwa sababu yule ambaye anatoa from the heart, Bwana atambariki. Na saa zingine unajaribiwa, unatoa mbingu inanyamaza, inatoa mbingu inanyamaza. Na inafika wakati unatoa, unapata Bwana anaacha kuachilia hiyo grace, neema inaanza kuachiliwa. So hii kitu inataka imani. Utoe, toa ukijua ya kwamba unatoa Mungu, unapeana kwa Mungu, na anayepeana kwa Mungu huwa hatupi. Kuna kitu ambacho kinakuja kwako na utabarikiwa katika jina la Yesu. Kutoa sadaka ni maandiko. Kutoa fungu la kumi ni maandiko. Chochote ambacho unapata, kuwa mtu wa mahesabu. Na ukiwa mtu wa mahesabu, Fungu la kumi utakuwa unatoa. Kama unashiriki hapa, toa fungu la kumi. Kama ushiriki hapa, mahali ambapo unashiriki, make sure you be a tither. Maana katika hali hiyo utabarikiwa. Hakuna mtu ambaye anajua utakuwa wapi baada ya miaka 5. Unaweza kuwa mbegu ambayo unapanda na ni mpaka ife. Wakati inakufa ile mbegu yako ndio inamea, na ikimea, kama umepanda moja, itamea nyingi katika jina la Yesu. Jifundishe na iwe kwa moyo wako ya kwamba ninapotoa ninagusa moyo wa Bwana katika jina la Yesu. So unaweza ukainuka ukaja ukamtolea Bwana sadaka fungu la kumi. Wale ambao wamepata mshahara, wale ambao wamefanya biashara na Bwana amewabariki, wale ambao wako na sadaka, Bwana atawabariki na atawainua katika jina la Yesu Kristo, na sote tutabarikiwa ama utabarikiwa wakati Mungu amekuona ya kwamba wewe umeamua kugusa moyo wa Bwana katika hali hiyo, katika jina la Yesu. Nataka nishukuru kwa wale ambao wametuma fungu la kumi, wengine wanatuma mafungu yao ya kumi kwa simu. Mungu awabariki. Wakati unapofanya hivyo, jambo ambalo linafanyika, unaweza ukaona mambo hayafanyiki, lakini nataka nikuashue, Mungu ambaye tunamwabudu, yeye anaona moyo wako na kuna kitu kitafanyika kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya moyo wako ambao umeamua kusimama na kazi ya Mungu, na hautajiuta. Utakumbuka, utajua ya kwamba mbegu zako hazikuwa ni bure. Mbegu zako zilikuwa ni mbegu unapanda, na kuna wakati ambapo Bwana atazisababisha zimee na zisimame katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, ninaombea sadaka hizi, na naombea mafungu haya ya kumi, ninaombea anaka nadhiri, kila mmoja ambaye ameguswa Baba kujiunganisha na madhabahu haya na mbingu, naomba watu hawa wakabarikiwe na wakafunguke. Neema ya kifungu ikawe nyingi kwa maisha yao, watu wakafunguke na kubarikiwa. Bwana, asante, asante, asante kwa ushindi na uzima na furaha na amani na utele na kufanikiwa katika kila jambo katika jina la Yesu. Wale ambao Baba wako na burden juu ya mitihani yao, ninawaombea wapatie akili ya kuelewa na kufanikiwa na wakashinde katika jina la Yesu. Walio na burden kwa biashara na kazi, fungua nyumba zao zikafunguke, maisha yao yakabarikiwe na wakawe na usalama na ushindi. Asante kwa utele wa kanisa, na ni kwa jina la Yesu zote na tuseme amen. Pige Bwana makofi. Kwa kuwa tumemaliza ibada. Tumemaliza ibada. Nataka nilete matangazo kidogo, alafu nitakaribisha Pastor David. Nataka nishukuru kwa wale ambao walikuja kwa ibada Tuesday, Thursday tulikuwa na ibada za nguvu. Ijumaa kuna wale walikuja, wale wote waliokuja kwa kesha. Ripoti ambayo nimepata ni ya kwamba kesha ilikuwa tamu, na mimi nilifurahia kwa hiyo ripoti. Nilikuwa kazini na mahali nilikuwa namwambia Mungu, wewe onekana juu kesha hazitasimama, zitaendelea na tutaendelea kuabudu na kukutukuza. Na jambo ambalo nilifurahisha ni kwamba kesha ilikuwa tamu, watu waliomba na watu wakasikia neno na watu wakabarikiwa. Na hivyo ndivyo tutakuwa tunafanya, whether the pastor is here ama pastor hayuko, kesha zitaendelea kama kawaida. Ibada zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Ukiangalia mama, tumekuwa saa zingine pastor hayuko, ibada haikuji. Saa hii tutakuwa Hata kama pasta atakuwa ameshikika kazini, ibada inakuwa na watu wanabarikiwa. Hiyo ndio ni kukua na kumachua. Saa zile baba hayupo kwa nyumba, watoto hawataacha kukula, watakula. So ni lazima tukule, na wewe endelea kuwa na ile kiu ya kutaka Bwana. Kitaka kujua yale ambayo yalifanyika ni kwamba kuna neema ambayo Bwana ameiachilia kanisani kwa sababu ya wewe kujitoa. So si maombi ya mchungaji peke yake. Maombi ya mchungaji haitoshi. Tunatakikana sote tushikane kwa imani moja, na tunaposhikana kama timu ya CWC na tuombe, Mungu huwa anashuka, huwa anafanya kazi in unity kwa jina la Yesu. So unapolala unatufanya sisi wengine tuwe wadhaifu. So make sure kila mmoja unajitahidi hii wiki, patikana, usibaki nyuma. Tutakuwa na ibada Tuesday ama Ijumanne na Alhamisi, na Ijumaa tutakuwa na kesha ya nguvu. So make sure unapokuja usikuje peke yako, kuja na mtu, wale ambao wanakaa kule mbali, make sure unakuja na Mungu atakusaidia, ataona ya kwamba uko tayari, umeamua kumtumikia Bwana. Nakumbuka wakati tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunatoka Mariakani tunaenda kesha Kasemeni, na hiyo ndio limetufanya mambo ya Mungu yakaingia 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 na yakajengeka yakawa na nafasi kwa maisha yetu. So wewe ambaye umeokoka, make sure unajitahidi na tukapate kufaulu sote katika jina la Yesu. So tarehe 14 wale vijana wetu wote, kuna kanisa jirani pale AIC, kanisa jirani hapa wako na activity ya vijana. So baada ya ibada Jumapili ijayo, vijana wetu wataenda kwa hiyo mkutano, na naamini ile kitu ambacho utaenda okota pale itakusaidia kwa jina la Yesu. Kasema tarehe 21 tutakuwa na worship experience tarehe 21 Jumapili ijayo, basi hiyo nyingine. Ukikuja kwa ibada, make sure umekuja umebeba packed lunch. Kama unaweza kaa hivyo mpaka jioni itakuwa ni sawa. Mama, itabidi tuwafundishe hawa watu saa zingine kukuja kukaa bila kukula. So hiyo tarehe 21 mama, hatutakuwa na kupika kwa sababu tunataka hizo pesa tarehe 5. Kaa na hawa ndugu na wakasema, na nikaona ni kweli, nataka tukupatie nafasi ndio by tarehe 5 kila mmoja ile pledge ambayo alikuwa aliweka kwa ajili ya generator na hizi vitu ambazo tunazihitaji, make sure umeikamilisha hiyo pledge yako. Na kwa sababu hiyo hatutakuwa na chakula. Kama itakuwa mama, tutakwambia by hiyo Sunday, tutakwambia muujiza unaweza ukatokea from anywhere, na kama itatokea tupate 2,000 3,000, then tutaambia mama Mkoma na timu yake ya kwamba hiyo siku kutakuwa na chakula, maana baada ya ibada kutakuwa na worship experience. Kuna vijana tumealika, wazee, watu kutoka makanisa tofauti tofauti, wote watakuja hapa. Tutakuwa na miziki hapa baada ya ibada, miziki mpaka saa 11, na itakuwa ni kazi ambayo Mungu yeye mwenyewe ndio ameianzisha, na kila mmoja atatoka akiwa amebarikiwa. So make sure una prepare kwa hiyo siku. Ukikuja usiwe na haraka. Tukasema ya kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa na collection ya hiyo generator. Kwa hivyo wale wote ambao wamepledge, make sure hiyo siku, hata kama utakuwa na safari, katisha hiyo safari upatikane, ndio tuje tushikane shikane, maana kuwepo kwako hata kama hautakuwa na pesa, your presence inaweza sababisha tukapata fedha nyingi. Kuna ndugu tumewalika, kuna wageni nimeongea nao na naamini wanakuja. Ninawaombea wakati unapoomba, ombea hiyo siku tuone ya kwamba Bwana analeta watu ambao watakuja watasimama na hii madhabahu Tukapate kufaulu, tuwe na generator, tuanze kuweka makrusade na kutoka nje tukiwa tuko na utele katika jina la Yesu. So Mungu awabariki, awatendee mema. Nataka nikaribishe pia wale wageni wote ambao wamekuja. Jisikieni kuwa huru, tutaonana tu baada ya ibada, na Mungu awabariki. Nataka nikaribishe Pastor Wino atumalizie, kama kuna kitu nimesahau, pia atagusia na baadaye atatufungia kwa maombi. Tutaenda nyumbani tukiwa tumebarikiwa na tutakuwa tumefaulu. God bless you. Mbarikiwe sana na muwe na wiki njema.
Asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumemaliza ibada.